Ni katika mkutano wa waandishi wa habari kutoka kituo cha polisi Mwembe Madema mjini Zanzibar, kutoka kwa kamanda RPC wa mjini Magharibi Richard Tadei Mchomvu, ana yepi ya kuizungumza juu ya ripoti mbalimbali za mkoa huu wa mjini Magharibi. Twende tukamsikilize.
Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar hii awamu ya 8 imejitahidi sana kuanzisha na kuendeleza miradi mikubwa ya maendeleo, miradi ya miundombinu. Kama mnavyoona barabara zinajengwa, lakini pia uwanja wa Amani pale unakarabatiwa, miundombinu ya elimu imejengwa, mashule makubwa na maeneo mengine mengi, na soko kubwa pale lilijengwa pale Darajani. Lakini kitu ambacho serikali ilikifanya kikubwa ni kuhakikisha kwamba vijana wa Kizanzibari walioko mtaani wenye elimu na wale wa kawaida wanapata ajira kwenye hiyo miradi, na wakandarasi wameitikia hilo, wametoa ajira kwa hao vijana. Lakini jambo la ajabu ambalo kwa kweli nataka niliseme la kusikitisha na la kutia aibu ni kwamba wale vijana walioajiriwa wameamua kuwa wezi. Yaani wameshindwa kuridhika na vile vipato wanavyovipata kwa kulipwa na wale wakandarasi, wameamua kuiba miundombinu. Na hili kwa kweli nalitilia mkazo. Nitoe tu mfano wa tukio moja ambalo ni kwamba tarehe 10 mwezi wa 7 mwaka 2023, majira ya saa 1:30 usiku maeneo ya Migombani. Najua wengi mnafahamu barabara yetu ya kwenda airport inafanywa ukarabati mkubwa. Sasa maeneo yale ya Migombani, maeneo hayo yenyewe miradi yote huwa tunapeleka askari kwa ajili ya kufanya doria, makachero, watu wa intelligence. Ilionekana keri, hiyo keri inakuja mara kwa mara pale. Sasa wakaitilia shaka, wakakamata ile keri, wakakuta kule ndani kuna dereva na kijana mmoja. Huyo dereva hiyo keri anaitwa Omari Abedi Embedodo, ana miaka 22, Mnyamwezi wa Kisauni. Hiyo keri yake anayoendesha ni namba Z 707 DF aina ya Suzuki, yani Suzuki keri. Sasa baada ya kupekua hiyo keri kule ndani ikakutwa ina betri 4. Hizi betri kubwa nafikiri mnazijua hizi. Kwa wale ambao ni wataalamu wa mambo ya mabetri zinajulikana kwa jina la All Grand, wale wataalamu wa physics wa science. Zinaitwa All Grand. Ni betri kubwa, na hizo betri ni special. Zimekuja kwa ajili ya zile taa za barabarani. Zinachimbiwa, zinawekwa kwa ajili ya kufanya taa za barabarani ziwe. Sasa kwenye hiyo miundombinu hapo tengenezwa zile zinatolewa. Wao kijana ambaye ameajiriwa pale anayeitwa Eradius Karoli Katoto, yeye huyu anatoka huko Mahonda. Na huyu amepata bahati, aliajiriwa mradi huu wa soko wakati linajengwa, lakini na mradi huu nao ameajiriwa. Sasa huyu kazi yake anayofanya kwa hiyo miradi ni kuiba. Kwa hiyo ndio aliiba hizo betri, na hiyo keri ndio inayoitwa inabeba. Kwa hivyo kamatwa na hizo, na alikiri kwamba ameiba, na akakiri kwamba kuna zingine 4 alishaziiba huko mwanzo, akaziuza kwa mama mmoja anayeitwa Asha Riziki Abdalla, yeye ana miaka 45, Mshirazi wa Kisauni. Huyu naye ni Mzanzibari huyu. Anajua kabisa hizo betri haziuzwi kwenye maduka, haziuzwi wapi, ni za miundombinu ya serikali. Lakini akanunua 4. Na kwa alivyo ajabu alinunua kwa shilingi 120,000. Kwa hiyo tumemkamata hizo 4 na zile alizokuwa ameuziwa 4, kwa hiyo tunazo 8 hapo. Na yeye mwenyewe tunaye. Kwa hiyo hili ninachotaka kusema ni kwamba vijana hawa wanaopata ajira kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwamba waajiriwe, wajitahidi kuridhika na kile kiwango wanachopewa. Hii inafanya gharama za miradi ziende juu kama wataiba. Tushakamata kule Bububu wameiba mafuta, tumekamata eneo fulani wameiba tairi. Sasa haya mambo ya kuajiriwa, kupewa nafasi na serikali alafu mnaiba baadaye mnalalamika, haya ni mambo ya ajabu. Kwa hiyo wito wetu kama jeshi la polisi, lakini kama chombo cha serikali, vijana wamepewa ajira, wasiwaharibie wenzao, waridhike na ile mishahara wanaopewa. Kama mishahara haitoshi, watoe taarifa. Hilo ndio kubwa nilikokuwa nataka kulisema asubuhi ya leo, lakini niwahakikishie wananchi wa Zanzibar wote kwamba miradi yote ambayo iko katika mkoa wa Mjini Magharibi tutahakikisha tunaimarisha ulinzi kwa kushirikiana na vyombo vingine vyote vya ulinzi na usalama ambavyo viko hapa. Hakuna kitu hata kimoja kitaibiwa kiondoke kwenye mradi bila kukamatwa. Kwa hiyo tutaendelea kuwakamata, na kwa ikitokea bahati mbaya kimepenya ukakinunua, utakamatwa na wewe na utaunganishwa na kosa. Hili ni kosa kubwa. Tutawapeleka kwenye kosa kubwa kabisa la uhujumu uchumi. Sababu hii ni kosa ambalo linatikisa, linaleta shida katika nchi na linawaharibia vijana wengine. Sasa baada ya kusema hiyo kwenye miradi, tumeimarisha ulinzi kwa kweli na tutaendelea kuwakamata. Labda tu niseme kwa haraka, tunafahamu kwamba katika jiji letu la Zanzibar, hili ni jiji kubwa.
Ni miongoni mwa majiji makubwa hapa Tanzania. Kwa hiyo ni jiji ambalo lina harakati nyingi na kuna watu aina mbalimbali. Kwa hiyo hapa tuna tatizo la wizi wa pikipiki. Nataka niwahakikishie wananchi kwamba eneo hili pia tunalishughulikia. Mnajua Bububu juzi tulikamata nyingi, leo sikuja na taarifa ile hapa, lakini nataka niwaambie kwamba kuna mmoja tumemkamata wiki hii ambayo ndo naiongelea mambo yake. Anaitwa Mohamed Mkubwa, yeye ni Mshirazi wa Bububu. Tulimkamata na ameiba pikipiki mbili na zote tumezikamata. Pikipiki hizo ni Z 398 LZ na TV, aina ya TVS na Z 289 LW aina ya Boxer. Sasa wezi wa namna hii ni wengi. Wanaiba Boxer, wanaiba aina mbalimbali za pikipiki, tunawakamata. Tunachotaka hapa wananchi tushirikiane, tusilalamike tu na nini. Tushirikiane, tupeane taarifa na mtu mwenye pikipiki yake, ulinzi wa pikipiki tuimarishe. Usimwamini kila mtu. Lakini eneo lingine ambalo tuna shida ni huku mitaani. Tuna shida kwenye mitaa yetu, vijana kama ambavyo wamesema wengine pale kwamba kuna vijana wanalala kwenye masoko, wamezagaa kila mahali. Na nataka niwaambie ukweli, yani tusijipake mafuta, wale ni vijana wa Kizanzibari. Mimi nawakamata hapa, ni vijana wa Kizanzibari wamezaliwa hapa Zanzibar, wamezagaa kwenye mitaa kule, wana mapanga, na huu uhalifu hawajauanza jana wala juzi. Na huu uhalifu ni ndio unaoleta shida kubwa. Kwa hiyo tunaendelea na eneo hili kufanya operation na misako. Tumemkamata kijana anaitwa Hafidh Salum Mohamed, maarufu anaitwa Hafi. Yeye ana miaka 21, mnaona alivyo wadogo. Ana miaka 21, ni mshirazi wa kule Bububu Chemchem. Tumemkamata akiwa na wenzake. Ni hao vijana wanaopita mitaani wananyang'anya. Alinyang'anya simu, tukajua namba zile simu, tumezitafuta zile simu, tumezipata, tukafanikiwa kumpata na wao hao wote walioziiba. Kwa hiyo tunao nguvu kubwa ya upelelezi, na wengi wakipora kule mitaani wanapora simu, hasa kina dada anapita na kisimu chake anaporwa. Sasa tunataka kutoa wito kwa wao wanaoja kule. Kama nilivyosema, tutaomba wananchi wakubali kutoa ushahidi. Tukishirikiana kwenye ila huyu unyang'anyi wa kijinga unaotokea mitaani, wananchi wakubali kutoa ushahidi. Unaona kama hivi tumekamata, lakini baadaye hawa watatusumbua kwenye ushahidi. Wananchi wa Zanzibar mjini Magharibi wanatusumbua. Ikifika level hatua ya kutoa ushahidi mahakamani wanagoma, kwa sababu wanalipwa na ndugu hao wezi. Tunazo kesi kule Bububu, iko kesi mbili kule. Walipiga kelele sana watu wa kule kijiji. Tukakamata wale majambazi kule, mmoja ni mtoto wa askari polisi. Tumempeleka mahakamani, vielelezo vipo. Yule binti aliyeporwa, sitaki kusema sana kwa sababu kesi iko mahakamani, lakini tuna tatizo la watu hawataki kwenda kutoa ushahidi. Wanapewa pesa na wale walioibiwa ndugu wanaenda kutoa pesa. Sasa tukikaa vizuri aka unyang'anyi tutamaliza. Lakini eneo lingine tuna wizi wa mazao. Mazao kwa Zanzibar, sio Zanzibar tu, kwenye nchi zetu hizi. Hata mimi mwenyewe niliko kulia. Uchumi wa familia unategemea mazao. Kama kuna kuku, kuna mahindi, kuna ndizi, kuna nini, uchumi. Sasa kuna tabia ya vijana hawa wanaozurura ovyo kwenda kwenye mashamba ya watu kukata ndizi. Kwa hiyo eneo hili pia tunashirikiana na wananchi, tumekamata vijana wanaoiba ndizi. Mmoja anaitwa Machano Panda Shehia, yeye ana miaka 26. Unaona ni vijana watupu hawa. Ni mkazi wa Kikangoni. Huyu tumemkamata na mikungu mitatu. Askari wa ulinzi shirikishi wakiwa kazini mtaani wamemkuta na ndizi, amebanwa na askari polisi na wale kushirikiana, akaonyesha alikokata. Shamba sio lake, sio la baba yake, sio la mama yake, wala hana undugu na wale. Kwa hiyo tuone kwamba hii shida tukishirikiana tutazimaliza. Lakini nimalizie tu kwa kusema tuna hii shida ya kujichukulia sheria mkononi. Ukiangalia matukio kutoka Januari mpaka sasa, wameuawa vijana kama wanne hivi watano, na wote waliouawa wameuawa na wananchi ambao wameamua kuchukua sheria mkononi. Na wengi wote kabisa, wote wakati anakufa unakuta ana makesi yako mahakamani anaendelea, lakini ana makesi polisi wanamtafuta na ameshaletwa polisi mara nyingi. Sasa kwa juzi, kama mnakumbuka, tarehe 9 mwezi wa 7 2023 majira ya saa 1:30 usiku kule Mnarani kule Kisauni, wilaya Magharibi kule, kijana mmoja anaitwa Kasim Suleiman Abdalla au anajulikana kwa Kasim Majibwa. Na nikisema Majibwa nafikiri mnaelewa eh? Kuna vijana toka akiwa mtoto yeye kazi yake ni kubeba mbwa. Anatembea na mambwa mtaani. Sasa ndio baadaye wanakuwa majizi. Unaona miaka 18 huyu. Sasa huyu kwa kipindi kifupi tu hiki ana kesi 6 zinazomkabili. Kati ya hizo kesi 6, yani kabla hajafa, kabla huu mauti hajakutana na wananchi hawa, hatujawajua, tunaendelea kutafuta na tunashikiana na wananchi, bado tunawatafuta hawa. Lakini alikuwa na kesi 2 ziko mahakamani za unyang'anyi. Unyang'anyi wa kutumia silaha. Na waliomdhamini kutoka kule jela ni wananchi wa Kisauni hao hao.
Na katika hizi kesi sita, moja ni yule kijana aliyeuawa pale Kisauni akanyang'anywa milioni zake 2. Tumekamata mtu mmoja na yeye tulikuwa tunamtafuta. Sasa kwa mfano kesi ambazo ziko mahakamani ni CC namba 8 ya mwaka 2022. Unyang'anyi, ana CC namba 97 ya mwaka 2023. Lakini ana kesi nyingine za polisi za unyang'anyi, shambulio ya hatari. Kwa hiyo hao wanaouawa hawa ni tatizo la wazazi. Sasa hizi kelele hizi watu wanauawa ovyo. Sasa hawa of course hatutaki wananchi waue. Tunachotaka sisi hawa watu walelewe na malezi yako kwenye jamii. Usitegemee kwamba kwa sababu kwenye socialization process, kwenye kumfanya mtu awe mtu, jamii ndio namba moja, mzazi, baba na mama na majirani na misikiti na nini, watu wabanu kule ili haya matukio yaishe. Tukishirikiana hivyo tutamaliza haya matukio. Na kwa kweli niseme kama nilivyosema, yote haya tuliokamata haya yote ni kwa sababu ya taarifa tunazopata toka kwa wananchi wazuri. Kwa hiyo niombe waandishi wa habari mtusaidie. Tumeanzisha product yetu ya ulinzi shirikishi kwamba kila siku tunataka jeshi la polisi kwa kushirikiana na masheha tuwe na vikundi vya ulinzi shirikishi vinavyoingia mtaani kufanya doria. Na kila siku tutarekodi kikundi fulani, kiongozi wa kikundi, idadi ya walioingia eneo wanalofanya doria. Sasa tunataka wananchi wafikie ili wajue kwamba tunataka kushirikiana nao, hasa kwa kipindi hiki tumalize huu mwaka katika staili hiyo.
Ni matukio mbalimbali ambayo kamanda wa Mjini Magharibi RPC Richard Tadei Mchomvu ambaye ameyazungumza hii siku leo, lakini kubwa ni wizi wa baadhi ya miundombinu ambayo katika miradi mbalimbali inayoendelea hivi sasa hivi kwa upande wa Zanzibar. Mimi sina la ziada, leo kuripotia kurunzu hizi si mwingine mimi Ibrahim Burhan, na hapa ni Mwembe Madema. Hii ni KHD Online TV, elimu ni hazina yetu.